Tupo na hitmaker mkubwa sana bia tamu Marioo Toto Bade. Sana taja ni miongoni mwa wasanii bora kabisa ambao wanafanya vizuri katika Tanzania, Afrika Mashariki. Ana ushawishi mkubwa katika jamii, hata kizazi kipya cha muziki pia. Anazungumzia ambapo anapata fursa au michongo ambapo kuwapa wenzao pia na kufanya michongo mbalimbali na kuwatusua wenzao. Kwa nini wasanii wengi sasa ni kuwapa watu michongo na kukunja katika sanaa ya muziki Tanzania?
Mimi nafikiri sisi unajua inabidi tuwe na moyo wa kusapotiana. Unajua kuna sehemu unaona kabisa mimi ni msanii naimba na nafanya vizuri, nafasi yangu iko vizuri, lakini kuna pale sehemu pale hapanihusu. Ila kuna mtu mwingine ambaye ni ndugu yangu wa nyumbani. So tusio tunasita kupeana support. Unajua yani wasanii nao tumekuwa ni kama tuna unafiki mwingi, kunafikiana sana, lakini hiyo ni kitu ambayo huwezi kuibadilisha. Ila tu mimi naona tuko tu vizuri, kikubwa tu kila mtu afanye vitu vyake, lakini tuwe na upendo. Tusije tukafikia sehemu mpaka tukataka tuuane kwa sababu ya vitu ambavyo tunapita tu.
Usikose kusubscribe channel yetu. We Marioo, ushakupitia social kama hizo au ni aje? Hem, tuambie Marioo.
Pia napitia hard time kuna muda, lakini naamini kila sehemu kuna changamoto. Hata nilivyokuwa garage nilikuwa najigonga na nyundo sometimes, muda mwingine nikichomelea nachomwa na moto. Kwa hiyo hata huku nikipata changamoto nafananisha na zile, naona kwamba changamoto sehemu yote zipo. Yaani huwezi kwenda tu hivi straight yani. Kona kona lazima ziwepo, kuna visiki, sijui vigingi na kila kitu kwenye safari ya maisha. So mimi naona tu sawa, ni mipango ya Mungu, na kikubwa tu tuendelee kumwomba Mungu atufanyie wepesi, tuwakilishe vizuri taifa kwa pamoja.